Kagera huyu ambaye amecheza leo sio Kagera yule ambaye tunamfahamu sisi. Kagera leo amecheza mpira wa hovyo ambaye wa hovyo haujawahi kutokea katika nchi.
Sio kwamba amekutana na timu bora.
Hapana, niwaambie Yanga sio bora. Na mtaka mniamini, mechi hii hawa Kagera walipocheza, bora ile mechi Yanga amecheza Copco.
Bora mechi ya Copa.
Bora mechi ya Copco Balamia.
Naomba nimnukuu. Naomba nimnukuu.
Bora mechi ya Copco.
Naomba nimnukuu.
Yes.
Unajua siku zote nakwambia mfamaji haishi kutapatapa, unaelewa eh? Nazungumza kwa kituo kikuu. Sawa? Kikweli hapa katikati nililuzi. Na ukishakuwa ni mwanasoka unajua mpira, lazima ukubaliane na matokeo kila tokeo linavyokuja. Unapokosea unajifunza, na ukishajifunza lazima ufanye vizuri, si ndio? Nilikosea, mnaelewa, nikashuka, yeye akapanda kwa pointi moja. Lakini angalia furaha ya leo. Anasema kwamba leo michongo michongo kwamba Clement Mzize amepewa pasi. Blaza, ukiangalia Yanga, unaiangalia Yanga kubwa, unaiangalia taifa la Tanzania.
Allah, Allah, Allah,
Nisikilize taratibu, naomba nisikilize. Ukizungumzia Yanga kwanza, unaizungumzia kwa sauti kuu, unaizungumzia Dar es Salaam Young Africans.
Allah, Allah. Hapana.
Inamaanisha kwamba ni timu. Naomba nisikilize kitu kimoja. Wewe umezungumza. Umezungumza ndugu yangu.
Sijazungumza bado.
Sisi hatutoi noti mfukoni. Sisi tunafanya vitu vitendo. Ndugu zangu, labda nikwambie kitu kimoja.
Mawigi.
Kwa siri nikupe. Waliwaahidi Kagera kwamba fanyeni mfanyavyo, mkishinda kushinda, basi hata suluhu kuna dau nene.
Hapana.
Naomba sikize ndugu naomba nisikie kitu kimoja.
Mawigi, Mawigi, au unavuka mipaka Mawigi.
Labda ni hapa kitu kimoja. Nisikilize. Hawa ndugu zangu, hawa ndugu zangu.
Unavuka mipaka lakini.
Hawa ndugu zangu, unajua unacheza na mtu ambaye hajiamini. Kwamba ndio maana nikasemaje kila mmoja acheze mechi zake.
Kwanza Mawigi.
Umeelewa? Leo nisikilize kwanza kitu kimoja.
Asikusikilize.
Hiyo mvua ilionyesha hiyo. Naamini nisikilize.
Yako, mvua yako.
Hiyo mimi mvua inavyonyesha, hii mvua kaleta Mwenyezi Mungu. Sisi watu wa Yanga, nisikilize.
Sio Mwenyezi Mungu, ameweka Yanga.
Sisi watu wa Yanga hatuamini shirki, ila tunaamini Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Na ndio maana matokeo yetu yanakuja tunakubaliana nayo. Tukikosea tunajifunza, tunapambana na tuna matumaini kwamba tunafanya vizuri.
Sawa, mzee wa wigi, mzee wa wigi.
Nisikilize kwa makini. Niliteleza akanizidi kwa pointi moja.
Na bado kuteleza.
Lakini nisikilize.
Na bado.
Lakini leo mechi yangu naicheza, Kalele kaenda kuicheza. Leo nacheza mimi.
Mimi sijacheza, mimi sijacheza.
Ngoma Kimakoni naenda kucheza Mzalamu wapi na wapi?
Hapana.
Unaelewa? Kwa mimi ninachozungumza, nisikilize kitu kimoja, ninachozungumza.
Bwana, wewe usijitetee.
Kila mmoja kama hivi ndugu mwandishi, naomba nikwambie kitu kimoja. Ligi yetu iko nafasi ya 10, ikaja ikapanda nafasi ya 6, mpaka sasa hivi namba 4. Sawa, kwamba nyinyi waandishi mnapambana kwa kuisupport timu ya ligi ya NBC ya Tanzania. Umeelewa? Lakini kuna watu kama hawa ambao wenye misekule yenye degedege, ambao wenye minyoo naweza nikasema. Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa mashabiki wa Simba hawajui kusoma na kuandika. Niwape taarifa tu.
Ni kweli. Sawa.
Umeelewa? Sasa amekubali.
Okay, ngoja. Kwamba unajua huyu mzee Mawigi anaongea sana. Na akiongea sana mwisho siku anavuka mipaka. Hawezi kusema kwamba eti Yanga ni timu ya Sawa.
Of course, of course.
Niwaambie mpaka sasa hivi Daktari Samia Suluhu Hassan jicho lake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa, Mama Samia.
Ita mama, ita mama kwa sauti, mama.
Mama Samia.
Mama, mama.
Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi chetu. Jicho lake kubwa.
Kipenzi cha Yanga, kipenzi cha Yanga.
Ngoja, kipenzi chetu. Jicho lake kubwa liko kwa Simba Sports Club. Kwa sababu ngoja mkunuka, kwa sababu ndio timu pekee ambayo ipo katika michuano ya kupanda ndege kwenda nje.
Loser.
No.
Loser.
Sawa.
Tunazungumzia loser.
Yanga sasa hivi, nisikize vizuri, Yanga sasa hivi akipanda ndege aenda Buchosa. Simadhuri, akipanda ndege aenda Buchosa, akipanda ndege anaenda kule Mbeya. Hawezi kupanda ndege kwenda nje. Ndugu yake msemaji wao kapanda ndege juzi kwenda kupanga huko draw, na kuambia ilikuwa mabango kila kona. Tafsiri yake nini? Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kupanda ndege kwenda huko. Hapandi tena ndege. Niwaambie Yanga amepambana leo na ameshinda leo, ila Simba Sports Club kesho, mimi malaika wa Simba nina mwali wangu kesho na pati langu, naenda kuoa mke ambaye anaitwa Christina. Simadhuri, anaitwa Christina. Yule amesema sisi anaenda kutuchezea, sisi tunaenda kumfirinyinya na tunaenda kula asali mbele ya familia yake yote. Na baada ya kumalizika, hamna mwandishi. Na baada ya kumaliza, ngoja, baada ya kumaliza Christina kesho mimi mechi kisha namchukua Christina na unaye hapa kama mke wangu.
Ndugu mwandishi, Ndugu,
Simadhuri, watake wastake Tabora hawezi kunishinda mimi.
Shikilia hapo. Ndugu mwandishi, ndugu mwandishi, shikilia hapo hapo. Na ndio maana nikasema kitu kimoja. Kila mmoja acheze mechi zake. Nazungumza kwa maana nyingi, kwa maana kubwa sana. Ukizungumzia mpira, tuzungumzie mpira ndani, tuzungumzie mpira kwa maneno. Nazungumza kwa nini? Kwamba hao wazee wa noti washaanza kutengeneza kwanza niambie kitu kimoja. Yaani ilibidi kwanza mechi ya leo aanze Simba kucheza.
Maneno ya kushindwa.
Nisikilize kwa makini. Ilibidi.